Unaweza kumjua Yesu na Mungu Baba kama unamjua Roho Mtakatifu. Kama humjui ni vigumu kumjua naye. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa unaweza kumjua Yesu ukamjua na Mungu Baba, lakini kama humjui Roho Mtakatifu, maana wake huwezi kumjua nani? Mungu. Kama unaelewa sema amen. Roho Mtakatifu ni familia moja katika utatu. Roho Mtakatifu ni familia moja katika utatu. Maana yake Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Maana yake yeye ni familia moja katika utatu. Unaweza kumjua Mungu, unaweza kumjua Yesu, kama humjui Roho, maana yake huwezi kumjua Mungu. Kumbukumbu la Torati 6:4.
Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Niendelee.
Endelea.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
Ishia hapo hapo kwamba sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, halafu na kwa roho yote na kwa akili zako zote. Maana yake mpende Bwana Mungu wako. Kwanza pale juu amesema Bwana Mungu ni Mungu mmoja. Maana yake unapozungumza Roho Mtakatifu ni familia moja na Mungu, yani Baba, Mwana na Roho. Maana yake ni hao ni wamoja. Kwa Mungu ni amesema Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja. Akasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na roho. Matendo ya Mitume, nataka nikwambie kwamba Roho Mtakatifu ni familia moja katika utatu. Kwa ila huwezi ukawatenganisha ukasema wako kimoja, yani kila mmoja huwezi kumtenga Mungu, huwezi kumtenga Yesu, huwezi kumtenga Roho. Maana yake wako wamoja, ndio maana ya familia moja. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Kwa mfano kwenye familia, kwa mfano baba, wewe ni mtoto kwa baba yako, sawa? Yaani wewe huwezi ukatenganishwa na baba yako. Si umenielewa? Huwezi ukatenganishwa na baba yako. Kwa nini huwezi ukatengwa? Kwa sababu wewe umetoka kwenye viuno vya baba yako. Ile mbegu ya baba yako ndio iliyokutengeneza wewe. Maana yake ile kama ndio ilikutengeneza wewe, ile iligeuka ikawa damu, maana yake ndio ikatengeneza kijusi, ukatengeneza nyama, ikatengeneza mifupa, ndio ukatoka ukawa mtu. Maana ukipimwa DNA yako na kutwa wewe ni wa kwa baba yako. Maana yake huwezi ukatengwa na baba yako. Kama unaelewa sema amen. Sasa ndio maana Roho wa Mungu huwezi kumtenganisha.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu huyu. Maana yake Roho Mtakatifu ni familia moja, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Twajifunza utu wa Roho Mtakatifu. Haya, Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Somo letu nasema utu wa Roho, Kumbukumbu la Torati 6:4, Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, roho yako yote, akili zako zote. Sawa eh? Maana ni familia moja. Sasa tunakuja hapa Uweze kumjua Roho Mtakatifu ni nani? Maana yake ni mtu. Roho Mtakatifu ni nani?
Mtu.
Somo nasema utu wa Roho Mtakatifu, maana yake ni mtu. Kwa nini ni mtu? Soma tena Matendo ya Mitume 5:1 mpaka 4. Rudia tena uone.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania
Lakini mtu mmoja jina lake Anania
pamoja na Safira mkewe
pamoja na Safira mkewe aliuza mali,
aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
akazuia kwa siri sehemu ya mali yake.
Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Ehe.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako
Akasemaje? Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako
kumwambia uongo Roho Mtakatifu
kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Aha, na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kioo. Maana yake Roho Mtakatifu ni mtu. Kumwambia, kumbe Roho Mtakatifu naye anaambiwa nini? Uongo. Roho Mtakatifu anaambiwa uongo. Anania na Safira, kwa nini umemwambia uongo Roho Mtakatifu? Kumbe Roho Mtakatifu manake huu ukumbuke ni familia moja na Mungu. Sasa anasimama pia kama mtu wa kiroho. Anasimama kama mtu wa kiroho. Maana yake na wewe unaweza ukamwambia uongo ukamdanganya. Tunaona Anania na Safira akamdanganya. Petro anasema kwa nini umemdanganya Roho kwa kumwambia uongo? Maana yake naye ni nani? Ni mtu wa kiroho. Unaweza ukamdanganya Roho Mtakatifu, unaweza ukamdanganya Roho Mtakatifu. Anadanganywa, adanganywe? Hadanganywi. Hapo rudia tena kusoma Matendo ya Mitume 5.
Matendo ya Mitume 5, nitasoma mstari wa 3.
Ehe.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani?
Anaambiwa uongo, ambiwi uongo. Ehe, soma.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Ehe. Ehe, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia Roho Mtakatifu uongo? Haya, anaambiwa uongo, ambiwi uongo? Anaambiwa uongo. Si huyu alizuia sehemu, maana yake kwamba alienda akauza shamba. Baada ya kuuza shamba, ilipaswa apeleke zile mali, ilipaswa apeleke, kwa mfano imepangwa 20,000, apeleke 20,000, akaweka 5,000 mfukoni, akapeleka 15. Maana yake akawa amemdanganya Roho Mtakatifu. Kwa anaambiwa haya, endelea kusoma, endelea kusoma. Tukuonyesha na kuonyesha utu wa Roho Mtakatifu. Soma.
Anasema, nitarudia wa 3 na kuendelea.
Ehe.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu?
Ehe, endelea. Haya, huku mwambia uongo mwanadamu ila nani?
Mungu.
Haya, Roho nakufundisha utu wa Roho Mtakatifu na kutafutia uweze kujua kwamba Roho Mtakatifu ni nani? Ni mtu. Hapa huku mwambia pale amesema umemdanganya, maana yake anadanganywa, ameambiwa uongo. Huku mwambia uongo, maana yake ulimwambia uongo nani? Mungu. Haya, pale tumeona uungu wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Tumeona utu wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Maana kwenye kudanganywa pale tunapata utu wake. Sawa eh? Na ana umbo na yeye ana umbo, ila umbo lake ni la kiroho, halionekani kwa macho tuliyo nayo. Shumenielewa? Manake ni mtu wa kiroho. Halafu ana uungo. Hebu soma, endelea kusoma.
Anania aliposikia maneno haya
Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa.
akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia hayo.
Vijana wakaondoka wakamtia katika Saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapata kumjaribu Roho wa Bwana?
Ehe.
Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe.
Ehe. Imekuwaje kumjaribu Roho wa Bwana? Anajaribiwa. Hao wakamjaribu. Wakamjaribu, maana yake angalia, miguu ya leo vijana waliomzika mume wako iko mlangoni, nao wamekuja kukubeba. Ghafla akaanguka, wakaenda wakazika. Maana yake na kuonyesha utu. Haya, wewe si unadanganywa? Wewe si ni mtu unadanganywa? Na Roho Mtakatifu naye maana yake ni mtu wa kiroho. Kumbe unavyoweza kufanya kwa unamdanganya, kwamba unajidanganya mwenyewe. Wewe unadhani kwamba unajidanganya mwenyewe, kumbe unamdanganya yeye. Yeye anajua. Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ni mtu wa kiroho, ana umbo. Unapozungumza Roho Mtakatifu sio upepo. Unapozungumza Roho Mtakatifu sio kimbunga, ni kitu halisi kinachofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho kupitia neno. Tuko pamoja? Ehe. Soma Biblia Mathayo sura ya 12:31. Mathayo 12:31. Soma hapo na kuendelea.
Anasema, kwa sababu hiyo nawaambia kila dhambi na kila neno la kufuru Kwa sababu hiyo nawaambia kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa.
Anasemaje? Ehe, Roho wa Mungu naye anafanyaje? Anakufuliwa. Maana yake ni mtu wa kiroho. Yupo. Sio upepo, sio kimbunga, sio kitu ambacho maana yake Roho Mtakatifu ni mtu wa kiroho. Ana umbo linaloonekana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba hapa watu wanioni, kumbe pale unamdanganya roho. Hivi kwamba kuna mtu mmoja alienda kuiba, akaangalia huko hamna watu, akaangalia huko hamna watu, akaangalia huko hamna watu, alipoangalia nyuma hakuna watu, akasema watu wanioni, akaanza kufanyaje? Kuiba. Kumbe alisahau Mungu na yeye yupo, anaona kila mahali. Sawa eh? Akasahau pile yule kuangalia juu, kama juu Mungu yuko anamuona. Kumbe Roho Mtakatifu maana yake ni mtu wa kiroho. Kama ni mtu wa kiroho, maana yake ujue kabisa jambo lolote unafanya kwamba hapa huyu namdanganya. Namdanganya nani? Roho wa Mungu. Kwa sababu ni mtu wa kiroho. Ni roho. Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Huyu jamaa akawa anajidanganya nafsi yake, akaficha sehemu ya 10 ya alichokiuza. Hasa akazani ndo akashuhudiwa. Sasa wewe hukumdanganya nani? Roho wa Mungu. Ulimwambia uongo. Mwingine umemdanganya nani? Mungu. Kumbe Roho wa Mungu ni mtu. Unapozungumza Roho Mtakatifu, anza kujenga kwenye fikra yako. Kama umeelewa sema amen.
Amen.
Soma pia katika kile kitabu cha Thesalonike wa kwanza 5:19.
Anasema, msimzimishe Roho, msitweze unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jitengeni na ubaya wa kila namna.
Hiyo inazungumzia utu. Msimzimishe roho. Msimzimishe roho, msitweze unabii. Maana yake inazungumzia utu wa yule roho, unamzimisha. Ukumbuke roho yuko ndani yako. Sema roho yuko ndani yangu.
Roho yuko ndani.
Yuko ameweka makao ndani yangu.
Yuko ameweka makao.
Sema roho yuko ndani yangu kushauriana na mimi.
Roho yuko ndani. Kushauriana ni mtu wa
Ni mtu wa kiroho. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu wa kiroho. Kama Unavyoniona mimi, kumbe Roho na yeye ni mtu, ila wewe unahisi kwamba humwoni, ila yeye yuko pamoja na wewe. Kwa nini? Ni mtu. Unaweza ukamuuzi, unaweza ukamkufuru, unaweza ukamzimisha. Kwa nini? Ana umbo. Haya, kitu ambacho unaweza ukakiuzi sikinaonekana? Kitu ambacho unaweza kukidanganya sikinaonekana? Maana yake ni mtu wa kiroho. Tofauti kati ya roho huyu, wewe una mwili wa nyama, yeye hana mwili wa nyama, ila ana umbo la kiroho. Sema amen.
Amen.
Kwa unaweza ukamdanganya, unaweza ukamwambia uongo, unaweza ukamkufuru, unaweza ukamzimisha. Haya, soma katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 30.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Aha, msimzimishe Roho wa Mungu ambaye katika
Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
msimzimishe Roho wa Mungu ambao katika yeye, maana yake anazungumzia nini? Ule utu wake, sawa? Kumzimisha, kumuuzi. Msimzimishe ambaye katika yeye mlitiwa muhuri. Kama unaelewa pia sema amen.
Amen.
Kwa huo ndio utu wa Roho, yani ni familia moja na Mungu. Huwezi kuwatenganisha, ukamtenga na Mungu. Kwa ndio maana Roho Mtakatifu ni Mungu yule yule, huwezi kuwatenganisha.